Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Jumatano ya tarehe 13 ya mwezi Septemba. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, ndani ya PMTV, sehemu ambayo sisi wajanja tunakutana kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa yale pia ambayo yanakuwa yanaendelea barani Ulaya, huku tukiangalia pia ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya nyumbani ya kimichezo. Niko na gazeti la Mwanaspoti, lakini nitakuwa pia na gazeti la Champion. Kuna muungano ambao unaendelea hapa mjini sasa hivi, ni muungano kweli au ni muungano tu kwa sababu ndio hivyo tena, tutafanyaje kwa namna gani? Lakini ni kitu kizuri ambacho kinaendelea sasa hivi kwa hapa mjini, utakuja kizungumza ni muungano wa nini huo. All in all, mimi ni Wakuto Justin Julius, ambapo leo hii nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafyale.
Malafyale.
Uko poa kabisa?
Niko fresh ndugu yangu.
Kuna code fulani hivi umezipiga leo, umenikumbusha Ayubu Mgando.
Ndio. Da. So shida, so tabu, so tabu kukumbuka.
Yeah.
Na yeye ningependa na mimi tukitoka mimi na wewe tufanye muungano.
Tufanye muungano.
Ndio.
Hakuna shida, limeisha hilo.
Juma utakuwa kwenye muungano wetu.
Utahitaji na wewe kuwa kwenye muungano?
Kama ikiwezekana pia naweza
Kwa nini siwezekani?
Utaweza?
nikawepo. Miungano yenu tatizo migumu sana.
Itawezekana tu.
Ile ya kwanza kufunua tumbo na kwanza kuchezesha macho.
Naam, sio migumu. Ni humu tu.
Mambo ya wewe. Wewe.
Hiyo migumu sana bwana.
Kwa hiyo haupo kwenye muungano wetu.
Hapana.
Unajifunza taratibu taratibu.
Ni
Sio tu kwa
Kama uliweza hapa, kwani ushinde muungano?
kacha ya kila mtu. Hapana, hivyo unaweza ukafanya, lakini sasa yale ya mbele kuanza kuchezesha macho, kufunua tumbo, hapana.
Kupigwa kifafa cha ghafla.
Yaani kacha yangu na mambo vitu viwili tofauti sana.
Vitu vitu, weka chako ni ipi sasa?
Mimi ni mtu wa tamaduni.
Tamaduni. Tamaduni zipi?
Tamaduni ni nini?
Misingi ya hip hop.
Ipi? Kumbe.
Hiyo ndo tamaduni yangu hiyo.
Ikapusi nimekuta playlist yake kuna ngoma za watu wa laini kabisa.
Hapana. Yaani hata nikisema nikupe simu yangu.
Yaani kabisa hata tukimwambia tuheshimu hapa nyimbo ya mwisho kusikiliza ya mapenzi afu ya kuacha.
Bwana wewe kama Fid Q, kama Fid Q.
Hapana.
Kachapa piano.
Kaenda kwenye mapiano sasa wewe ni nani?
Wewe nani baba?
Sasa tukija kwenye kacha ya watu wa misingi, of course Fid Q tunamheshimu kwa hichi ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, lakini unajua kuna watu ambao wenye misingi yao kabisa halisi. Umeelewa? Yaani kuna zile boom bap zile ambazo Fid hafiki kule.
Bwana, hakuna bwana.
Mimi nakwambia tukitoka hapa nitaanza kukuelezea nikupe somo kwamba kuna hip hop ya design gani, kwa sababu
Hivi kwenye tamaduni pia hata vyakula mnazingatia kwamba wale wa hip hop halisi hawali chips.
kuna vyakula ninazingatia pia.
Mwa mikono imekundu Juma kama tomato.
Hapana, sasa tunategemeana.
Kwenye kucha huku tomato, Juma tomato kabisa hivi
Juma.
Hapana.
asubuhi asubuhi.
Mshike hivi, mshike hivi, mshike hivi.
Hamna.
Mshike hivi. Mshike hivi Ray. Mshike hivi Juma. Hamna tena.
We Mbosso kabisa. Mbosso kabisa nilikuta mtu wa tamaduni.
Sawa bwana, kuna muungano mjini ambao unaendelea, japo wamekataa kuingia kwenye muungano wetu, lakini kuna ule muungano ambao ulikuwepo jana wa Masanza, Kamwe pamoja na Zaka za Kazi.
Za kazi.
Yes, huo ndio ambao sisi tunakuja kuanza nao leo hii kwenye Sports Gear, na moja kwa moja tunaenda kuipull gear yetu nambari 1.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, tunaipull gear ya kwanza tukianzia kwenye huu muungano ambao tumeuona jana umefanyika. Obvious, ni kitu kizuri sana yani. Kuna picture moja ambayo mimi niliiona jana pale nikasema okay, hatimaye TFF ile semina yao imeonekana. Nakumbuka kama wiki moja nyuma walikuwa na semina kwa wasemaji wa vilabu ambao walihudhuria wasemaji tofauti tofauti.
Ya wiki moja.
Kwa hiyo nikasema okay, kama ni ile semina basi ni matokeo tumeanza kuyaona, basi tumeanza kuyaona jana. Lakini Azam pamoja na klabu ya Yanga na Simba pia Ahmed hakuwepo pale, lakini amezungumza kwamba wapo pamoja.
Wako pamoja.
Kwa maana hiyo sasa wameungana vilabu vyetu ambavyo vinashirikiana, ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, vimeungana kwa ajili ya kuisupport Singida kwenda kuikabili Future kwa siku ya Jumapili.
Hivi inawezekana akamuungana kweli au kwa vile kauli imetoka kwa mama?
Na mimi siamini kama kuna unafiki.
Kutakuwa mna unafiki ndani huko.
Hapana, hamna.
Hauamini? Umemsikiza Ahmed lakini alichosema. Anasema ukiteleza kukukanda, yani ukikanda huko kwa kimataifa, tunacheka huko huko, hatupotezi muda.
No, utani upo. Hiyo ni ipo. Hiyo ni ipo.
Hiyo ni ipo, lazima iwepo, haiondoi dhana ya kwamba wewe ni mtani wetu na pale ambapo kuna kitu.
Kwani Justa, mimi nikisema mimi na wewe tupo pamoja, yaani mfano tunashirikiana kwenye kile jambo pale unapoteleza na ndio, na sio kukucheka.
Nikwambie rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, yaani wale watu ambao ni best friends. Tunawezekana mimi na wewe tukawa best friends, alafu mimi na Juma sio best friends. Ikitokea Juma ameanguka hapa, alafu ni marafiki tu wa kawaida, nitaambia pole, lakini yule best friends nitaanza kukucheka kwanza, alafu ndo nikwambia pole.
Kweli?
Ushaishuhudia? Haujai kuona hicho kitu?
Au ndio wenyewe ndio ule wanasema kuna ule best friend ambao hata mkikutana msibani hampeani macho, sababu mnaweza mkacheka.
Mnaweza mkaanza kucheka muda wote. Hivyo ndio hivyo.
Sema mimi naona mwenye faida kubwa sana na huu muungano atakuwa ni Singida, si ndio? Kwa sababu ukiangalia fan base ambayo alikuwa nayo ni chache na anahitaji support kubwa sana kutoka kwenye upande wa hizi timu zote mbili, kwa sababu ya kitu kimoja. Singida mechi yake ya kwanza anaanzia hapa nyumbani, kwa hiyo anahitaji ushirikiano wa kila namna kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kufanya vizuri kwenye upande wa mechi yake. Anahitaji zaidi support kwa upande wa mashabiki, ambapo kama mashabiki wa Simba, Yanga, Azam pamoja na mashabiki wao wanaweza wakaungana pia. Inawezekana tukaenda kuishuhudia Chamazi ambayo ikiwa na atmosphere ya kujaza nini ule uwanja, lakini pia watapata pia support kutoka kwa upande wa katika upande wa mashabiki, kwa sababu mechi wanaocheza ina maana kama wangesema weke pia kiingilio, kulikuwa kuna possibility ndogo sana mashabiki kuwepo wapi kule uwanjani. Kwa hiyo ile idadi kubwa ya mashabiki ambao watakaopatikana itaanza kuwapa msukumo wa wachezaji kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza kupambana kuhakikisha wanazitumia dakika 90 vizuri kwa mchezo wa kwanza ambao watakaocheza hapa nchini Tanzania, kwa sababu mechi ya pili wanaenda kucheza nchini Misri. Tunajua Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo kuna possibility changamoto zikawa nyingi za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanakutoa zaidi mchezoni, na hata Zaka aliweza kuzungumza akamwambia, chochote utakachokihitaji inabidi mtuambie. Kama utahitaji muingilie geti fulani mtatuambia tuweze kulifungua ili je mfanyaje muweze kupita, kuhakikisha kwamba Singida wanaenda kuwapa kila kitu ambacho wao wanachokihitaji. Lengo ni kwamba tunaenda kuzipambania hizi nafasi nne ambazo tumekuwa tukizipata kwa zaidi ya misimu miwili. Of course Azam wameweza kuondoka, lakini haiondoi uhalisia kwamba tuna timu mbaya ambazo zimeingia hapa. Nadhani ulikuwa ni mguu mbaya kwa upande wa Azam, especially kwenye upande wa mechi yake ya kwanza na kuweza kuruhusu goli mbili zile, kitu ambacho ulikuwa ni mlima mkubwa sana yeye kuweza kuupanda hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tumebakiwa na timu tatu. Kwa hiyo inabidi tuweze kuungana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu kama tutaendelea kwa tunapeleka timu mbili au tunapeleka timu moja kwenye hatua kubwa, kuna possibility pia hizi nafasi nne ambazo tulizokuwa nazo kwa hii misimu ile hivi karibuni zikaweza kufanyaje, zikaweza kuondoka, kwa sababu tume maintain nafasi nne kutokana na timu zetu mbili jinsi ambazo zimefanya vizuri. Of course Namungo alifanya vizuri baada ya kupata nafasi, na hata pia Biashara kama unakumbuka alisogea kidogo. Yanga ameenda kufika hatua finali. Simba kila siku amekuwa akiishia kwenye hatua ya upande wa robo finali. Tunatamani tumuone Simba katika huu msimu apambane zaidi aweze kuivuka ile hatua ya robo finali kwenda mpaka kwenye upande wa nusu finali. Lakini pia hata kwa upande wa Yanga ni kitu kikubwa kama Mwenyezi Mungu atawajalia watapambana waingie kwenye hatua ya makundi, bila kuwasahau pia na Singida. Kama watashinda mechi yao ya hapa nyumbani na ugenini vizuri wakapata matokeo ya pamoja, kuna possibility na wenyewe wakaingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tutaendelea zaidi kama hizi timu zote tatu zitafanya vizuri kuweza kumaintain zile nafasi nne. Of course muungano haumaanishi kwamba utaenda kuwasaidia pia kwamba tutawapa na wachezaji, hapana. Kitu ambacho tunajaribu kwenda kukiweka sawa ni wageni kuja kwenye ardhi ya nyumbani wakajihisi nao ni wenyeji. Zamani kwa kuna zile dhana mgeni anaweza akaja akapokelewa na wapinzani wa upande wa pili, akatafutiwa hoteli, akatafutiwa pamoja na mashabiki kwa ajili ya kwenda kumpa nini support. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu kuna uwezekano mkubwa hicho kitu tusikione.
Yaani mgeni akajihisi ni mgeni kweli.
Akajihisi mgeni kweli kwa jinsi ambavyo atakavyokirimiwa.
Atakavyo
Unakuta mtu anatoka airport mpaka labda posta, mashabiki anao, lakini hata barabarani pia anaongozwa na king'ola.
mashabiki anao. Anakuwa na utofauti gani sasa?
Hakuna jamu ya aina yoyote. Ina maana
Hii kwa escort inaweza ikawa ni kawaida.
jana niliupenda mfano mmoja wa Zaka, alisema wageni wanaweza wakafika pale airport, yani route ambayo tutakaenda kuwazungushia tunatoa mpaka huku Tegeta, Yaani wageni ambao watakao kwenda kulala posta, umeelewa? Yaani tu namna gani ambayo ya kuhakikisha kwamba anaenda kufanyaje, kwenda kuwachosha tu kwenye hiyo safari.
Na hivi hujui direction.
Hujui kwamba mnaingilia wapi, mnatokea wapi.
Bwana we.
Kwa hiyo
Unamchukua airport ile unaenda kumzungusha hivi, unaenda kumpitisha Mbezi huku, unamtokea naye Goba, unarudisha
Lakini kuna watu
Tegeta huku ndo mnakuja kumleta posta.
Tegeta.
ambao wanatumwa kuangalia logistics. Unahisi hawajaangalia route fupi zaidi kufika katika hoteli za karibu.
Sasa escort wanayo wao, wewe escort ni ya kwetu sisi.
Escort zinatoka kwa upande wetu sisi.
Escort si ya kwetu sisi.
Sisi tunamuelekeza tu mtu ambaye atakayetembea na pikipiki. Basi sikiliza, ramani yetu ni 1 2 3.
Sisi ni askari wetu tu.
Umeelewa? Kwa sababu pia hata doubt inakuwa hakuna. Kwa mfano kama haya tuliyashuhudia kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, yani mnaweza mkatoa airport, yani kitendo mpaka mnakuja kuondoka airport. Mfano mechi ambayo Yanga alicheza na Rivers kule kule nchini Nigeria kule, unaambiwa wamekaa airport zaidi ya masaa 6, hawajatoka
Rivers, Nigeria.
Hamna direction yoyote kueleweka.
tu, hakuna direction yoyote. Kila anayemuuliza yuko busy kwa sababu taifa tayari lishazungumza kwamba jamani, timu yetu inacheza, mgeni atakayekuja hapa tumfanyie kila aina ya ghadhabu ambazo atakazokutana nazo.
Yaani wamejipanga. Achoki kuanzia hapa.
Lakini pia wamekuja kuingia kwenye mechi nusu saa kabla ndo wanaruhusiwa kuingia, baada ya masaa 2 kuanza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata vipimo vyao vya COVID na wale wachezaji ambao wamefanyaje, ambao walikuwa wametangazwa tayari ni waathirika wa hilo janga.
Yeah.
Yeah. Nimependa kuona kuna muungano at least, kitu ambacho wadau wa mpira wengi, watu wanaojua mpira walikuwa wanatamani kukiona. Vilabu vyetu vimekuwa na ile dhana ya tofauti kwamba anapokuja mgeni sije bla bla bla, kuna watu wanapokeana, watu wanapeana mpaka mahoteli. Nafikiri imefikia wakati sasa wameamua kujitambua na wanataka kumove katika njia moja, lakini pamoja na kupeana mashabiki, pamoja na kupeana support, pamoja na kupewa kitabu cha Gamondi. Lastborn jana Singida amepewa kitabu cha Gamondi ambacho Ally Kamwe ni Singida.
Last born ya Singida Azam.
Lastborn ni Singida. Basi ndio wa mwisho kuja katika michuano kama hii. Singida kapewa kitabu sijui cha mbinu kutoka Gamondi, nondo tatu, anasema kina mbinu 300 lakini wakatumie tatu tu ili kwa F3 ili kuhakikisha wanaweza kumteketeza Future.
Nondo tatu zile. F3.
Haitoi kwamba mechi itaamuliwa na wachezaji, mechi itaamuliwa na tactics za mwalimu.
Yeah.
Well and good, nje mmeungana, lakini Ernst Middendorp anajua kwamba ana kazi kubwa ya kufanya anapoenda kukutana na Ricardo Pesimino ambaye mmoja kati ya makocha wenye profile kubwa kubwa duniani. Amefanya kazi na Manchester United akiwa chini ya Jose Mourinho kwa mechi zaidi ya 144. Amefanya kazi akiwa na Jose Mourinho akiwa Tottenham kwa mechi zaidi ya 35. Amewahi kuwa scout wa Real Madrid mwaka 2011 mpaka 2012. Amewahi kuwa scout wa FC Porto mwaka 2004 mpaka 2005. Kwa unaweza kuona he is well experienced coach, miaka 67. Tactically is very good, na ukiangalia moja kati ya vilabu vyenye mpunga wa kutosha, basi Future unaweza kuizungumzia hapo, moja kati ya vilabu ambavyo vina hela ya kutosha. Kwa hiyo Ernest anataka kurudi katika ubao wa kuchora na kuhakikisha timu yake anakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha timu inasogea. Kama atakubali ushauri kutoka kwa Gamondi, of which najua Ernest Mjerumani, yani ile ni puuza, ziwezi kuwa mbambamba tu.
Yeah.
Yeye ana game plan ambayo anahisi inaweza ikafanya vivyo hivyo kwa klabu ya Simba ilipo huko itakapoenda kucheza dhidi ya Power Dynamos, vivyo hivyo kwa klabu ya Yanga itakapoenda kucheza huko nchini Rwanda dhidi ya Al Merrikh.
Dhidi ya Al Merrikh.
Kwa hiyo hizi muungano sawa, tumependa, lakini sisi tunachotaka wachezaji wakiingia 110 kwenye beji ya timu ili kuhakikisha tunasonga katika hatua zinazofuata.
Yeah. Exactly. Hivi huu muungano ni hata Simba na Yanga zitakavyokuja kwamba itakuwa ni hivi hivi zitakavyocheza hapa nyumbani?
Wapi? Kwenye ligi yani muungano hadi hapa nyumbani, yani unamkuta Ally Kamwe anashangilia Simba
Kimataifa.
Hapana.
goli la Kibu.
Hapana. Yaani jinsi nilivyoelewa
Kwa sababu subiri kwanza, kwa sababu hii ni kimataifa ndio wamekubaliana kwamba wameenda kuisupport Singida.
Kimataifa, yani wamekubaliana kwenye mechi zote za kimataifa wawe na muungano huu.
Kwa maana Simba itakapocheza kimataifa, Yanga tunakutana na Ally Kamwe pale, tunakutana na Engineer Hersi, wana
Ally Kamwe
hapana.
cheer for Simba.
kwa nini hapana wakati wao ndo wamesema?
Sioni hiyo kwa sababu ndio maana mwanzo nilisemaje, atakayenufaika na huu muungano kwa asilimia kubwa ni
Ni Singida.
Last born
Singida. Lakini sio kwa upande na ingekuwepo na Azam of course pia naye angenufaika, lakini sioni huu muungano kwamba tukaona viongozi wa upande wa pili waje upande huu kwa sababu hawa wamecheza.
Angekuwepo na Azam sawa. Ukifanya kazi Simba na Yanga. Achana na viongozi basi mashabiki. Unaona mashabiki likitokea hilo.
mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki tayari wameshaanza kufanya hivyo kabla hata huu muungano hujatangazwa.
Mashabiki hawana shida.
Inawezekana, lakini sasa unajua mashabiki wetu kuna kitu kimoja, yani sikioni kitu ambacho kama mfano labda Yanga anafungwa goli Mbele kuna mashabiki wa Simba wasishangilie, sioni hiyo taswira, lakini
Unajua huwezi ukawachukua mashabiki wote.
Ile
Haiwezekani yani all of a sudden tu kwamba wote wakatoka boom boom. Kuna baadhi ambao wataflow na plan, kuna watu ambao wana misingi yao kwamba bana, mimi hata iweje siwezi nikaishabikia Yanga, siwezi nikaishabikia Simba, siwezi nikaishabikia Azam.
Yaani unakuta shabiki wa Simba amekaa pale mbele alafu Yanga anafungua goli alafu shabiki wa Simba anafanya
Wapo wanaofanya hivyo.
yani
sema
Hivi na swali Juma, hivi niko sahihi kusema kwamba vilabu vyetu hivi vyote ambavyo vinashiriki katika michuano vinapambana kutokuwa wa kwanza kutoka katika hii michuano?
Yeah.
Havipambani ndoo, yani vinapambana kutokuwa wa kwanza kutoka.
Ya, inawezekana kwa sababu malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali, si ndio? Malengo ya Yanga ni kuingia group stage na Singida nao malengo yao ni kuingia hatua ya makundi pia.
Makundi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujaona timu ambayo imetangaza kwamba sisi malengo yetu msimu huu ni kwenda kufanyaje, ni kwenda kuchukua taji la Champions League. Kila timu ina target zake na wana malengo kwamba tunataka tufike kwenye upande wa hatua fulani.
Na ukiangalia hayo malengo yao katika kila klabu ni realistic, yani kwamba wanaweza kaachieve.
Sema sasa
Kwa hiyo unavyoona depth ya kikosi, mechi chache walizocheza, wapinzani ambao wanakutana nao au ambao wanaweza kukutana nao, ukiwaangalia unahisi hayo malengo ni realistic. Klabu ya Simba nusu finali, Young Africans makundi, Singida makundi.
Naona kila mmoja anaweza akafanikiwa kwa sababu kila mmoja anapita njia ambayo tayari keshaizoea.
Okay.
Changamoto tu inakuwa ni katika namna ya kwenda kuufungua ule mlango uende kwenye hatua inayofuata.
Yanga makundi hajazoea Champions League.
Yanga hajazoea of course, lakini Singida hajazoea.
Singida hajazoea Champions League.
Kwa hiyo hawa ndo watakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu mfano uliopita Yanga mechi mbili zote za msimu uliopita alishinda kwa kishindo, alishinda kwa aggregate ya goli 9, si ndio? Msimu huu ameenda kushinda kwa aggregate pia ya goli 7, lakini mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani ambao pia
Al Hilal 1-1 huku kule wakaenda kula chuma kimoja.
ya. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwamba kwa asilimia kubwa Yanga pressure yake kubwa ni kupambana akaingia kuingia kwenye hatua ya makundi. Kama atafika kwenye hatua ya makundi, nadhani wanaweza akaja tena na mpango kazi mwingine, kwa sababu mkishaingia kwenye makundi ndio mtajua mmepangwa na wapinzani wa aina gani. Je, mnawamudu ndani ya uwanja? Na kama ikitokea mtawamudu, mnaweza mkatangaza pia malengo kwamba sisi malengo yetu tunataka tupambane, tuwe wa kwanza au wa pili, tuelekee kwenye hatua ambayo inayofuata. Kwa upande wa Singida nadhani pia malengo yao yalikuwa ni kuingia group stage, na ndio maana wametengeneza pia benchi jipya la ufundi. Wamemwona Hansi ni kocha ambaye of course wamekuwa naye kwenye nyakati za hapa za hivi karibuni, lakini wakaona kule tunapoenda zaidi kutakuwa hakuna future kupitia nani?
Hans wakaenda kwa Ernest Middlesbrough.
Kupitia Hansi. Lakini ukiangalia mfano pia ni kwamba huu muungano ambao wameutengeneza hapo jana, nadhani pia hata na sisi watu wa habari inabidi tunapaswa tuweze kufanyaje kuweza kuusapoti. Inawezekana tukaona Singida wakawafanyia labda vurugu, kitu ambacho hatutamani na hatuombei kitokee, au mandhari aina yoyote tu ya kuwabuguzi nani wageni, kitu ambacho
Kuwafanyia vurugu kivipi?
Yaani ifikie muda tuwe na roho mbaya.
hizi kashikashi hizi.
Roho mbaya nje ya uwanja.
Mfano mzuri, walikuja wale kuja kucheza na Yanga hapa, nani wale ambao walisema waliibiwa hela kwenye basi lao, Rivers United, si ndio?
Rivers hao walipokuja wakavunja vioo wenyewe wakasema
Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa waliopeperusha ile taarifa ilikuwa ni waandishi kutoka hapa nchini Tanzania. Sisi mambo ambayo yanayotendeka kule mara nyingi hatujawahi kuona waandishi wa kule wakiripoti kwamba klabu yetu imewafanyia wageni 1 2 3. Ile inakuwa ni jambo la kitaifa zaidi. Kwa hiyo na sisi ifike muda tuwe smart kama tunahitaji zaidi kuweza kuziona timu zetu zinafika kule mbele, kwa sababu wanaenda kukutana na changamoto nyingi ambazo
Sawa. Naomba kwenye hilo wewe ndio uwe mfano wa kwanza kabisa. Ole wako Juma.
yaani peji yake naanza nayo sasa hivi.
Yaani tunaanza na wewe. Na wewe ndio umezungumza, tunaanza na wewe. Sawa, ikiwezekana hii clip tutaikata afu tunaenda kuipin kwenye page yako pale pale.
Mimi nitakuwa smart kwenye hili.
Tunakuwekea. Sawa, tuangalie pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti ameandika Brazil amalize kazi ya Dynamos, akwepa ya mwaka 2021, afunguka kila kitu kilivyo. Lakini Gamondi awafanyia umafia wa Arabu, Niyonzima awapa siri nzito Rwanda.
Ilikuwa Bigirimana, sasa hivi ni Niyonzima, eh? Wanatoa siri tu. Sawa.
Wanatoa siri tu.
Mshindwe nyie tu sasa kufuzu. Lakini Ihefu yatakiwa kujipanga haswa, ndio ilivyoandikwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Pamoja
Gazeti la Champion limeandika kisa Pacome Maxi, kocha Merek anasema tuna mtihani mzito. Kisa Pacome na Maxi, kocha wa Al-Merrikh anasema tuna mtihani mzito. Dozi za Yanga za mtia kiwewe, lakini Gamondi hatanii ataka mabao mengi.
Ni ngumu sana kwa kocha yote ambaye anaelewa football vizuri au anafanya analytics vizuri kuto kuogopa uwezo wa Pacome na Max. Yani hawajifichi. Yani unajua wanasema ni kama nini? Yani kitu kikiwa mtu yani mimba haijifichi.
Mimba.
Ndio bwana. Bwana Juma. Naona umeongea from experience. Mimba haijifichi. Yeah, na uwezo wa Max Pacome technical they are very good. Brain, ubongo wao yani ni second to none, ni superb. Jinsi wanavyoweza kutumia spaces, jinsi wanavyotambua kwamba inatakiwa niwepo sehemu gani wakati gani, jinsi ambapo anaweza akasema ana yani kuna zile pasi ambazo anafanya risk pass na mara nyingi zimekuwa zikipay out kwa kocha yoyote ambaye amefuatilia klabu ya Young Africans. Na nafikiri asishie tu kuangalia Pacome na Max. Young Africans magoli yanatokea popote. Dickson Job kaingia kambani, Atora Yao Kouassi, yani yoyote anaweza kufunga, lakini standard players mpaka sasa hivi ni Pacome pamoja na Max pia Mzegere.
Okay. Lakini Chama Firi wamkabidhi faili la Dynamos Robertinho. Chama Firi wamkabidhi faili la Dynamos Robertinho. Ikiwafuata wa Zambia
Hawa Zambia hao.
Wamesaliti nchi.
Hawa Zambia.
yeah.
Kama timu ya, kama Amrouche alivyoenda kuwakataa wenzake, alivyokataa Algeria, anatukana nao hadi kwenye benchi la ufundi.
Kama Amrouche alivyoenda
Yeah.
Sawa, lakini ikiwafuata Zambia, mashine nne zaongeza mzuka kambini Simba, na Wazambia wa Simba kukutana na balaa zito. Baada ya tuzo, bosi Yanga anasema huyu Maxi bado hamjasema, ni mpaka mseme.
Hivi kuna muungano sasa hivi? Sasa hivi kuna muungano. Musonda si pia ni Mzambia. Hivi anawezekana naye akapeleka faili Simba kwamba jamani inatakiwa mfanye hichi na hichi ili muweze kuwahukumu Dynamo.
Sasa yeye anatumikia huku Tanzania.
Ah, inawezekana lakini.
Lakini unajua kuna kitu kimoja.
Mbona kama una ukakasi Juma?
Chama unajua alicheza pale nani Power kwa miezi 6, baada ya hapo akaondoka. Musonda pia msimu uliopita naye pia ameweza kucheza kwa miezi 6 na alikuwa top scorer kwa muda huo ambao kacheza akiwa na magoli 11 kwenye mechi kama 12 hivi.
Na goli 11. Sina kumbukumbu sahihi.
12 au 13.
Nakumbuka ilikuwa 11.
Zilikuwa kama nusu ya msimu. Kwa hiyo falsafa za pale inawezekana Musonda mpaka sasa hivi anazijua kwamba project ya Power iko 1 2 3, lakini kwenye issue ya Musonda kwamba kuambia Simba fanyeni hivi na hivi huwa linakuaga ni jambo jingine.
Sasa tumeungana, tumeungana.
Huu muungano unawezekana ukawa tu ni kwa upande wa mashabiki pamoja na namna ya kwenda kuisupport tu team, lakini sidhani kama kwa upande pia wa wachezaji kwenda kutoa siri, kwa sababu bado yupo kwenye career ya kucheza. Inawezekana leo kesho tena akarudi pale pale, hauwezi jua pia.
Chama yupo kwenye karia ya kucheza, anaweza karudi pale lakini katoa faili.
Yeah. Yaani sema
Sasa si Chama ni yupo kwenye kikosi chake.
Sawa, kwani karia yake mwisho ni Simba?
Ai, sio Simba, lakini kwa sababu wewe your target hapo ni kwenda kuwatoa wale, kwa hiyo
Hatua inayofuata.
Chama labda ni kwamba kuongea na mashabiki kama kwenda kuwapa nini?
lazima utoe mbinu.
Kwenda kuwapa support wa nchini kule Zambia. Lakini bado kwa sababu hata mwenyewe alizungumza baada ya mechi yake dhidi ya Lalbwali, ilikuwa ni mechi ya hisani, akasema Tanzania na Zambia bado kwenye upande mzima wa mwamko wa kimpira. Kwa hiyo inawezekana akatoa hamasa kwamba
Sijaelewa. Yaani Tanzania.
yani Zambia na Tanzania, Zambia bado kwenye swala zima la hamasa. Hata walipoifanya ngao yao ya jamii, ilikuwa mechi ya hisani kati ya Chama dhidi ya Lalbwalia, ule mwamko wa mashabiki ambao ulikuwa wakiutarajia ulikuwa
Mechi ya hisani.
Mdogo.
ndivyo sivyo.
Okay.
Mashabiki walikuwa wadogo sana. Labda kwenye engo ya wao kwenda kuwaomba mashabiki kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kwa support, nadhani itakuwa jambo jema.
Okay, sawa. Basi sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza leo hii, na moja kwa moja naenda kuipuli kwenye gia ya pili.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tunaipull gia nambari 2 tukiangalia matukio ambayo yanaendelea barani Ulaya, lakini bado tukiwa tupo na PMBet, tukiwa na Playmaster ambao wanakuletea promotion ya Royal Sports pamoja na promotion ya Royal Win. Promotion ya Royal Sports ni kwa wale ambao wanabashiri mechi kwa mechi kama hizi ambazo zinaendelea, ukiendelea kutengeneza mkeka wako vizuri, alafu ukajikusanyia ule mkeka wako ukatiki ukapata points nyingi, basi unakufanya moja kwa moja kila wiki kwa yule mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, lakini kuanzia mshindi wa pili mpaka wa tano anaondoka na simu, na kuanzia mshindi wa sita mpaka 100 kuondoka na kitita cha pesa kizito kutoka kwa PMBet. Lakini vile vile kwenye promotion ya Royal Win ni kwa michezo ya kasino. Kwa mtu yoyote ambaye anacheza michezo ile ya kasino, basi akitumia tiketi shilingi 500 kwa spini moja inakufanyia kuingia kwenye draw ya kushindania gari Nissan Dualis, Toyota IST ama simu janja. Na hii inakuwa ni draw ya kila siku, yani kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatangazwa. Moja kwa moja tunaanzia kwa Bonucci.
Yeah.
Tunaanzia kwa
Leonardo Bonucci, Juventus.
Kwa Juventus.
Baada ya kuonekana bunde analia msibani katika klabu ya Manchester United.
Hivi huyu ndo mwalimu by professional ni Chiellini au Bonucci?
Nani Bonucci? Yaani ukitoa kwamba ni professional football player.
Mmoja wapo ni mwalimu hapo.
Chiellini nafikiri ni Chiellini.
Chiellini ndo atakuwa mwalimu.
Okay.
Yeah, ukiachana na kwamba United kumekuwa na wingu jeusi katika klabu yao, inaonekana sasa hivi ni wiki ya Juventus ambayo pia wingu jeusi limeanza kutanda. Jana tumetoka kusikia shutuma za Paul Labile Pogba kuhusiana na masuala ya matumizi ya dawa ya kusisimua misuli.
Za kusisimua misuli.
Misuli ilisisimuliwa na bwana Paul Pogba. Sasa leo tumekuja kusikia tena Leonardo Bonucci ana mpango wa kuisue, yani kuifungulia mashtaka klabu ya Juventus kutokana na yale ambayo walikuwa wanamfanyia kipindi alipokuwa wamemexclude kuwa yeye sio hayupo kwenye mipango ya matumizi ya Massimo Allegri katika msimu uliopita akiwa Juventus. Walikuwa wanamfanyia kwamba alikuwa hawampi access ya kutrain na first team, lakini pia muda wa kutumia gym alikuwa yani hawampi ile inavyotakiwa, alikuwa anampangia muda anaotaka wao, lakini pia na mazingira mazima ambayo alikuwa anamfanyia mpaka akamfanya yeye aamue sasa, jamani, bitagi ile ndemi ya Gevendifwe, naondoka zangu Juventus, naenda zangu kuitumikia klabu ya Union Berlin. Mbona shtuka?
Hicho kimarafia hicho.
Umesemaje?
Huwezi ukaelewa.
Umesemaje?
Huwezi ukaelewa, sasa unajifahamu Tanzania. Bitagi ile ndemi ya Gevendifwe. Nadhani Petro atakuwa amenielewa popote alipo. Ya, nafikiri baada ya kufanya hivyo ndo ana mpango wa kuwashtaki, na amesema pesa atakayoipata ataenda kuitoa kama charity.
Okay.
Na mara mpaka mtu anasema pesa nitakayoipata na uhakika kwamba Juve alikuwa amemweka katika engo ambayo yeye pamoja na mawakili wake na watu wake wa karibu wamemshauri kwamba pale ukipiga unaweza ukapiga pesa na ukaenda kufanya charity hiyo anayotaka kufanya Leonardo Bonucci.
Anapata.
Mfano hiyo nani haiendani na kesi ya Mesut Ozil ya kushushwa timu B.
Mesut Ozil na Kuna sasa inaweza Sasa huyu alimshusha, lakini pia okay, hata kutrain gym wanakupa okay bana, wewe
Pale si unakosa stahiki zako pia.
Yaani hadi mazoezi na kwenyewe pia bado.
leo Juma, leo Juma tunakulimit leo utatumia dakika 15 gym yetu.
Kama hii kesi inaweza ikafanikiwa, si ndio? Akashinda, inawezekana ikaenda ikafungua milango mingi sana kwa wachezaji wengi ambao pia kuna baadhi ya timu kule
Cheni ya
Wamepitia matukio kama haya.
kule Ulaya ambazo wamepitia, afu mwisho wa siku baadaye tena ikawa changamoto kuweza kufanyaje. Mfano pia hata unajua mchezaji pia kushushwa timu B pia ujue na kama imekaa kushoto sana, kina Phil Jones unajua naye alishushwa timu B kule akawa anafanya mazoezi na timu za vijana za Manchester United. Mesut Ozil naye pia alishushwa, lakini Arteta alikuwa anasema kwamba kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu kama issue ya Ozil ilikuwa ni kumsaidia mfanyakazi wa pale Emirates ambaye Arsenal alimuondoa, na yeye alikuwa anamuona ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wenye hamasa kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo yeye alitumia kigezo cha kuwa anamlipa kwa upande wa kila mwezi. Kwa hiyo ile Arsenal aliichukulia kwa kama vile Ozil kaonyesha kitendo cha kiusaliti.
Msaliti.
Kwa hiyo wakamtoa kwenye upande wa timu ya wakubwa wakampeleka kwenye upande wa timu za vijana. Kwa hiyo inawezekana naye kama Ozil, kama Chiellini akishinda hii kesi, inaweza ikafungua milango mingi kwa upande wa wachezaji ambao wamekutana na hizi changamoto.
Okay. Sawa, basi tuangalie pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti umeandika nuksi Pogba hatihati kucheza soka. Hii ni taarifa ambayo tulishaizungumza pia kwa siku ya jana, lakini Champion umeandika Haaland anasema nina nafasi ya kutoa Ballon d'Or.
Lazima
Lazima uvutie kwako.
Mwamba ngoma lazima.
Lakini yeye mwenyewe moyoni anajua.
Lakini nyinyi wenyewe si mlizungumza hapa, si mlizungumza kwamba he deserves
Moyoni mwenyewe anajua.
Binafsi natamani kumuona Haaland akiweza kufanyaje, kuweza kuchukua hii tuzo.
it.
Hii tuzo ambayo wachezaji wengi vijana wamekuwa wakiweza kufanyaje, wakiweza kuiota zaidi. Kylian Mbappe amekuwa akiiota hii tuzo, lakini kwa bahati mbaya wakati anaanza kuibukia kwenye upande wa hili soka aliukuta ushindani wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi ukiwa umeshika hatamu zaidi. Lakini Erling Haaland anakuja kwenye kizazi ambacho tayari Ronaldo tushamwengua, Messi naye tayari lile jua la jioni kabisa. Kwa hiyo kuna possibility kuanzia msimu ujao tukaanza kuwashuhudia sana kina Mbappe pamoja na kina Haaland wakianza kuingia pia kwenye upande wa hizo tuzo. Kwa bahati mbaya sana namuona Neymar kapishana nazo kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa bora, watu wengi walikuwa wanamtabiria mengi makubwa, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa.
Yule aende zake.
Na yeye alikuwa kwenye hichi kizazi cha kina Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, kitu ambacho watu wengi wanaamini tuzo alizopata Lionel Messi mpaka sasa hivi alipofikia, kuna wachezaji bora ambao walifanya vizuri kwenye ile misimu ambayo kama ilikuwa kama sikosei ilikuwa misimu miwili mpaka misimu mitatu. Kwa hiyo hawa mabwana walikuwa na kivuli chao ambacho wamefanikiwa kwenye miaka 10 hivi karibuni kuweza kuliteka soka la Ulaya.
Okay.
Unahisi kuna nafasi, yani mfano umeona listi nzima, si umeishuhudia kwa umakini kabisa. Wewe yani unahisi kabisa Ballon d'Or inaangukia wapi? Ukiachana kwamba unatamani iangukie wapi?
Kwa sababu pia hata kocha wa Norway sehemu ambayo anapotoka Erling Haaland alisema kwamba hii tuzo anaiona itaenda kwa Lionel Messi kwa sababu bado watu wana ile fikra ya nini ya kombe la dunia, lakini akasema kama tukienda kwa namba Haaland ana deserve kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua hii tuzo.
Kienda kwa namba, kuna msimu Iniesta itakiwa achukue, kuna msimu Ribery itakiwa achukue, kuna msimu Lewandowski itakiwa achukue.
Wesley Sneijder. Wesley Sneijder naye pia kwenye hiyo miaka 5 ambayo ametawala, miaka 10 ambayo katawala nani?
Yaani itoshe kusema Ballon d'Or itachukuliwa na Lionel Messi mpaka pale atakapokuwa ameondoka sasa kwenye picture, kama Ronaldo ambavyo tumeweza kumwengua sasa hivi, Lionel Messi tukija kumwengua ndo hawa vijana.
Huu ni msimu wa mwisho wa Messi huu.
Tayari Messi ameshaondoka.
Si ndo wewe ndo unasema msimu wa mwisho.
Msimu wa mwisho huu.
Wewe ndo unasema msimu wa mwisho. Kuna yule, yani kuna vitu vingi karia ya mpira wa miguu huwezi ukamtabiria mtu mwisho. Mwisho ni pale mtu ambapo unaona kabisa anataka kuhang boots zake. Kama Lionel Messi ataingia kwenye kinyang'anyiro ambacho tayari ameshaingia, basi Ballon d'Or itaanguka kwa Lionel Messi. Hawa vijana wasubiri baada ya miaka miwili wataanza kuchukua Ballon d'Or.
Wasubiri kwanza. Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Ni napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Juma.
Juma underscore Shaban 95.
Ace up underscore Remo.
Lena na uliongea ulisemaje?
Bitagile ndemi ya Gevendifwe.
Maana yake ni nini?
Ndakucheki.
Hapana, malizie kama ulitutukana. Hapana, tuambie maana yake hapa.
Ndakucheki.
Hapana. Tuambie maana yake.
Ndakucheki.
Tuambie maana yake.
Maana yake kwanza hii ni lugha maarufu kutoka mkoa fulani huko, mikoa ya huko chini. Bitagile ndemi ya Gevendifwe. GPT, jion, yani ni kama mtu anakuambia ondoka au nenda, mimi nishajichokea zangu au mimi nishajifia zangu.
Bitagile ndemi ya Gevendifwe.
Ndemi ya Gevendifwe.
Sawa, basi tutakutana tena hapa kesho ndani ya Sports Gear. Usisahau kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kujiunga PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Tutakutana kesho.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.